Watu watatu akiwemo mwanafunzi wameaga dunia papo hapo baada ya basi la shule yao kugongana ana kwa ana na lori la kusafirisha mchanga katika eneo la Ntharene kwenye barabara kuu ya Meru kuelekea Nairobi.
Kulingana na mashahidi, lori hilo la mchanga lilikuwa likienda kwa kasi sana na dereva wake akashindwa kulidhibiti na kugonga basi la shule ya kibinafsi ya Kamiguru Education Center Academy.
Na walioaga dunia hapo hapo ni mwanafunzi, dereva wa lori na dereva wa basi la shule. Na basi hilo lilikuwa limebeba watoto sita na mwalimu mmoja waliojeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya Consolata Nkubu.
We have lost three people, the two men and the one child. Hao wengine casualties wamepelekwa Nkubu Hospital, na sasa tunataka kutoka hapa tuende hospitali Nkubu Consolata tuone situation yao iko namna gani. Otherwise ni pole kwa familia, pole kwa shule, pole kwa entire Kamiguru village.
Kuna magari mawili yamepata accident hapa Unja. Moja ilikuwa ni lori ya mchanga, ilikuwa imetoka Nkubu kwenda Kanyakine. Nayo gari ya shule ni gari ya kubeba watoto wa shule ya Kamiguru, ilikuwa imetoka Kanyakine kukujia watoto Nkubu. Kila wakati tunapatanga accident hapa, hii si accident ya mara ya kwanza. Zinakuanga hapa accident mingi, tumesumbuka na accident kila siku kila siku, hata wiki haiishi bila kupata accident hapa. Ombi letu kwa serikali ni waangalie hii njia waipanue, juu accident zimekuwa mingi hapa. Hiyo si accident ya kwanza.
Umekuwa ni kama black spot, sababu mara mingi hapa magari mingi tumeitoa hapa kwa hii mto na hii barabara hapa inaitwa Unja Factory. Magari mingi inakuanga imeanguka hapa. Kwa hivyo serikali inafaa ichukulie hatua kama watu wa Kenya, juu ni wao wako na ujuzi wa kujua vile barabara sasa washughulikie, ndio hizi athari tuweze kunini kupunguza athari hapa.